والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, katika athar yapokewa kwamba Sayyidina Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, ambaye kwamba ni khalifa wa pili kwa Waislamu, Sayyidina Umar asema, nilikuwa katika pita pita zangu nikapatana na mmoja katika A'rab, mabedui, akimwomba Mola subhanahu wa ta'ala akisema, Allahumma ij'alni min alqalil, Allahumma ij'alni min alqalil, Allahumma ij'alni min alqalil. Sayyidina Umar akashangazwa, akamwambia, unakusudia nini ukiwa unaomba unasema ya Rabbi nijalie katika wale wachache, ya Rabbi nijalie katika wale wachache, ya Rabbi nijalie katika wale wachache? Yule Arabi akamwambia, nakusudia aya ya Mola subhanahu wa ta'ala aliposema, wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache mno katika waja wangu ambao kwamba ni wenye kunishukuru, ama ni wachache mno katika waja wangu ambao kwamba ni wenye kutoa shukrani kwa wingi. Saidna Umar akasema, kullu nasi a'lamu minka ya Umar, watu wote ni wajuzi zaidi kuliko wewe ewe Umar. Huyu ni Sayyidina Umar, khalifa wa Waislamu, anafanya i'tiraf na nafsi yake, anakuwa mkweli na nafsi yake, anaiambia nafsi yake, kullu nasi a'lamu minka ya Umar, watu wote ni wajuzi zaidi kuliko wewe ewe Umar. Yani anashangaa amekuwa mjinga kiasi gani yeye kama khalifa kutotambua umuhimu wa kuomba dua kama hii, kutotambua umuhimu ya kuwa katika wale wachache ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewateua katika waja wake ama amewachagua katika waja wake, aliposema wa qalilun min ibadiya, na ni wachache mno katika waja wangu mimi, yani waja wake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala asema ni wachache wenye kumshukuru. Saidina Umar akasema kullu nasi a'lamu minka ya Umar, kisha akasema Allahumma ij'alni min alqalili shakir la min alkathiri sahi wallahi, ewe Mola nijalie katika wale wachache wenye kushukuru na usinijalie niwe katika wale wengi ambao kwamba ni wenye kusahau na ni wenye kughafilika. Ibada kama hii, ibada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba imetoweka katika jamii zetu, ambao kwamba imekuwa ni nadra. Mtu ukimuuliza ni nini maana ya shukr, ukimuuliza je, unamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kubwa anayotambua yeye ni vilma viwili ambavyo kwamba anavitamka akisema alhamdulillah au ashukuru lillah. Mtu maneno kama haya mawili, pamoja kwamba ni adhkar, Mtume amesema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, alhamdulillah tamla'ul mizan, kusema alhamdulillah inajaza mizan siku ya Kiyama. Maneno mawili kama haya yamepita kuwa ni ibada, ikawa ni culture, ikawa ni tamaduni, ikawa sisi twatamka kama kawaida, twatamka bila kuhisi maana yake, twatamka bila kuwa wakweli na maana ya maneno kama yale. Mtu ukimuuliza vipi hali, alhamdulillah, hata kama mtu labda ni mulhid, ni atheism, anajisahau kwa wingi. Ikiwa umeishi katika miji ya Kiarabu, hata Mkristo ukiwa Masri, ukiwa hata Mkristo ukimwambia kaifa halaka, kwamba alhamdulillah, anajisahau, anatoka anasema alhamdulillah.
Si kwamba ni ibada anaisema, si kwamba ni i'tiqad yaqini iko katika moyo wake, anamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali aliyokuwa ndani yake. La, ni neno tushalizoea kusema alhamdulillah, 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 ikawa ni ada, si hakika, si yaqin, si iman rasikh ambayo kwamba imekita katika nyoyo zetu. Alhamdulillah, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika ibada ambazo kwamba zimepewa mgongo. Wengi wetu, nisba kubwa sana kati yetu, mtu ukikaa naye, umetoka na mtu wewe kukaa naye kunywa kahawa, basi hakuna siku yule mtu atakaa akueleze, ni nadra mtu akueleze neema zake, akwambie bro, ninapata kadhaa, bro, ninafanikiwa katika kadhaa, ninapata kitu kadhaa, na alhamdulillah nashukuru. Ya kwanza ataanza kupata shida zake, nina shida hii, nina shida hii, nina shida hii, nina shida hii. Saa hii wakati wa corona wengi wetu tunsikia kampuni fulani imehasirika kiwango fulani, kampuni fulani imehasirika kiwango fulani. Rafiki yako yuko karibu na wewe atakwambia bro, ninahasirika kadhaa. Lakini ashawahi yule rafiki yako siku moja alipokuwa katika neema kukwambia nilikuwa nina faida kitu kadhaa? Hawezi kukwambia. Huwezi kusikia tajiri fulani amfaidika ngapi kwa wingi. Kwa wingi utasikia tajiri fulani anahasirika ngapi, kwa sababu sisi ni watu tuwahesabu zile hasara, hatuhesabu zile neema tunazozipata kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Mola ataka sisi tuhesabu neema zake aliposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na hata mkahesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hamtaweza kuzimaliza. Ashukr, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali. Mimi na wewe, kila mmoja kwa tofauti ya maqam zetu, kwa tofauti ya lifestyle zetu, kwa tofauti ya standard na level ya maisha yetu, kila mmoja saa hii kwa wingi wetu tumekuwa ni hali duni ya hali tuliokuwa katika kabla corona. Yani ikiwa wewe wakati wa corona ulikuwa you earn maybe 100,000, 200,000, now you earn less. Kama wewe faida zako zilikuwa ni zaidi, saa hii wapata kichache. Lakini tuwe wa kweli na nafsi zetu. Tulipokuwa tupata kile kingi wakati ule, ilikuwa tuko katika hali tadajjur, tulikuwa tuko katika hali ya kusinyika, mbona sipati vizuri, mbona hiki kipato kidogo. Yani ulikuwa twasinyika na kile kipato tuliokuwa nacho kabla ya corona. Vipi hali yetu sisi saa hii? Tutamani tungelikuwa tupata kile kipato kabla ya corona, lakini wakati ule ilikuwa hatuoni kwamba ni neema ile. Wakati ule ulikuwa hatuzingatii kwamba ni kheri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, la, tunaona ni kichache, hakitufai, hakinitoshelezi. Sasa ule nusu mkate ulikuwa ukila, sasa wala robo mkate, na ile nusu mkate ilikuwa haikutoshelezi, itakutosheleza robo sasa? La, no, hakadha al-insan, na mwanadamu yuko katika hali kama hii. Ibada ya shukrani, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Sayyidina Daud akamwambia wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache katika waja wangu ambao kwamba ni wenye kuleta shukrani. Na shukrani ni natija ya qanaa, ni shukrani ni natija ya qanaa, ni natija ya mtu kukinai, mtu kuhisi kwamba ametosheleka. Lakini ikiwa mtu maisha yake akikaa anahisi pungufu, basi hakuna siku atafika atakuwa na shukrani. Waarabu wasema alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni kanzi, ni mali, ni dhahabu, ni jewelry, ni kitu ambacho kwamba cha thamani ambacho kwamba la yafna, haimaliziki. Alqanaatu, kukinai kwa hali uliokuwa nayo, haimaanishi mtu manake asitamani zaidi, haimaanishi mtu asifanye bidii ya kupata mapato ya zaidi. La, qanaa ni katika qalb na shukrani ni katika qalb. Mwanadamu atakikana atambue kwamba mwili wake wote huu, infialat, reactions zake zote hizi zatokamana na moyo wake yeye. Shukrani inakuwa katika moyo, pamoja na kwamba wewe wafanya bidii kutafuta kipato cha zaidi, lakini wamshukuru Mola katika hali uliokuwa nayo ndani yake. Sio kwamba wewe watafuta cha zaidi wakufuru neema uliokuwa ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi asema, ma mala law yamla ibn adam au law mulia libni adama wadiyan min dhahab, lau mwanadamu angelijaziwa vali ya dhahabu. Wadi ni sehemu kati ya majabali mawili, I think it's called a valley. Ikiwa mwanadamu atajaziwa dhahabu katika vali, akaambiwa hii ni yako, law mulia libni adama wadiyan min dhahabin labtagha thaniyan, angesema Hii ni sawa, lakini ingepata ya pili ingekuwa freshi zaidi. Saa hii katika hali yako wewe huna nyumba ambayo kwamba labda you own it, sema do, wacha nifanye bidii, nikipata nyumba mimi nitapumzika, itakuwa mimi ni msikiti na nyumbani tu, sina mambo makubwa. Akishapata nyumba sema wacha niongeze ya pili bwana, ya pili, ya tatu, ya tatu, ya nne, kwa sababu ndio hali ya mwanadamu. Lau mulia libni adama wadiyan, Mtume katika riwaya nyingine anasema lau mulia libni adama wadiyani min dhahabin labtagha thalithan, lau angelipatiwa wadi mbili, vali mbili ya dhahabu zinjaa dhahabu, angelitafuta ya tatu. Waman taba taba Allahu alayhi, au waman taba yatubu Allahu alayhi. Mtume katika mwisho wa hadithi akasema, na atakayetubu Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtubia au atamtakabalia tauba yake. Kwa hivyo hii ndio hali ya mwanadamu, yuko ndani yake, atakikana atoke kutokamana na hali kama hii, afike katika hali ya wale wachache ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema wa qalilun min ibadi yashkur. Jaribu ukae kila baada ya siku, kama vile sisi saa hii tuko mwisho wa mwaka, kama kawaida kila mwisho wa wiki wewe waketi wahesabu income zako, wahesabu faida zako, wahesabu kuna accountant wako wewe, wakaa wampata hesabu. Unakuwa mkali, unakuwa na hasira kwa ile dila ambayo kwamba imekupita ukakasarika, lakini huonekani ukifurahi na ukishukuru katika ile dila ambayo kwamba umepata na ukafaidika ndani yake. Kwa nini tuwe twahesabu tuliyoyakosa, hatuhesabu tuliyoyapata? Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim ameapa viapo vitatu, akasema wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud. Waladiyat, adiyat ni wale mafarasi wenye kukimbia. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa na vitu ambavyo kwamba ni wale mafarasi wenye kukimbia katika jihad fi sabilillah, alkhuyul. Mola ameapa na vitu vitatu vikubwa, kisha mwisho akasema kwamba innal insana, hakika mwana wa Adamu, lirabbihi, kwa Mola wake, lakanud, ni mwenye kukufuru. Nini maana mwenye kukufuru? Sayyidina Imam Al-Hasan Al-Basri asema maanake yuwakufuru hali alokuwa ndani yake, wayansa ni'ama rabbihi, na anasahau neema za Mola alomweka ndani yake, anahesabu tu zile khasara aliokuwa ndani yake, hamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana lirabbihi lakanud, ni mwingi wa kukufuru, anakufuru neema aliyokuwa ndani yake, anakufuru hali aliyokuwa ndani yake. Kisha Mola anaongeza anasema wa innahu ala dhalika la shahid, na huyo huyo mwanadamu juu ya hilo jambo kwamba yeye anakufuru neema ya aliyokuwa nayo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ampatia, la shahid, yeye huyo mwanadamu ni shahidi juu ya hilo. Sawa atakuwa atakiri kwa mdomo wake kwamba yuko katika neema lakini yukufuru, au hali yake itakuwa inaonesha kwamba yeye ni shahidi ya kwamba yeye yuko katika neema lakini anakufuru, lakini hahesabu zile neema aliyokuwa ndani yake. Kisha Mola akasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, hakika mwanadamu kama huyu kwa kupenda mali, alkhair hapa imeitwa ni mali, lihubbil khairi, kwa kupenda mali, la shadid, yani anapenda mali kwa nguvu sana, anapenda mali sana. Wa innahu lihubbil khairi la shadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, je, hajui mwanadamu huyu pindi zitakapofufuliwa zilizokuwa ndani ya makaburi, wa husila ma fi sudur, na zikaletwa na zikadhihirishwa zilizokuwa ndani ya nyoyo zao. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, hakika Mola wao kwao wao siku kama hiyo ni khabir, ni mjuzi sana. Katika aya nitakayomalizia kwa ajili ya kutunga wakati, Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutueleza kwamba kumshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala ni faida kwetu sisi, sio faida kwake yeye. Kuleta shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mapato kwetu sisi, sio mapato kwake yeye. Akasema ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, atafanya nini Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwaadhibu nyinyi pindi itakuwa nyinyi ni wenye kushukuru na kumwamini. Yani Mola anafaidika nini akiwaadhibu ikiwa nyinyi mtamshukuru? Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, kisha akasema wa kana Allahu, na alikuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala angali bado yuko shakiran, ni mwenye kushukuru. Vipi, nini maana ya kwamba Mola ni mwenye kushukuru?
Ukiambiwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu shakiran, Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kushukuru. Nini maana Mola mwenye kushukuru? Tukipiga mfano wa karibu, wewe kama mzazi, walillahi almathalu al'a, wewe kama mzazi nyumbani ukimletea mtoto wako mdogo zawadi, game toy, kitu cha kucheza, ukamletea mtoto wako. Ulipomletea mtoto wako, kawaida huwezi mletea mtoto wako kitu cha kucheza chezea nacho ila ikiwa wewe ushatimiza yale ya lazimu ya wajibu. Huwezi mtoto ana njaa wewe ukamletea mdoli acheze naye, hailetani. Kwa hivyo ushamaliza yale ya msingi ya muhimu. Na kawaida Mola Subhanahu wa Ta'ala atakatushukuru. Alipomwambia Saidina Daud haya, anamwambia walaqad ataina Dauda minna fadla, tumempatia Daud sisi kutoka kwetu sisi fadla, yani mambo ya ziada ya hali anayotaka yeye. Sasa tutaka sisi tushukuru at least kwa hichi cha ziada ambacho kwamba hatukihitaji. Ukiwa wewe umemletea mtoto wako zawadi, mtoto yuala, yuwavaa, mambo yake mazuri, analala, ya msingi yote anayo, ukamletea zawadi ukamwambia mwanangu, usichezee vibaya, usivunje, cheza wakati huu, usicheze wakati huu, wakati wa masomo sitaki kukuona ukicheza. Wakati mwingine umemletea kama ni tab, nakupatia ni kuanzia saa 8 mpaka saa 10, uwe ushamaliza, huchezi tena wakati mwingine. Kisha ukaja ukampata mtoto wako amefuata yale maelekezo yako. Ukija wakati mwingine wa masomo, mtoto yuko kwenye masomo, wakati wa machezo anashika tabia yake iwacheze, yani ametekeleza maneno yako kama ulivyokuwa wewe wataka. Kisha ukasikia kutoka tab nyingine nzuri zaidi, utakuwa na furaha kumletea ama hutakuwa na furaha kumletea? Uta appreciate kwamba yeye amefanya vile unavyotaka ama huta appreciate? Uta appreciate, utakuwa una radhi kwa ule mtoto wako, umemridhia mtoto wako. Wa kana Allahu shakiran, walillahi almathalu al'a. Mola subhanahu wa ta'ala ametupatia neema tofauti tofauti, akatuambia tutumie katika njia hii, tusitumie katika njia hii. Amenipatia macho akaniambia angalia sehemu fulani, neemeka na sehemu fulani, usiyapeleke katika sehemu fulani. Amekupatia mkono akakwambia chuma nao mkono wako, fanya kazi nao mkono wako, usiibe. Amekukataza haya akakupatia haya, na ni ya ziada katika unayohitaji. Kisha akakuona wewe mja wake uko katika hali ambayo kwamba yeye anayotaka, umemshukuru ukatumia neema zake katika namna anavyotaka, basi utakuwa wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi na wewe, atakuzidishia neema zake, ndio utapata ile la in shakartum la azidannakum. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala amalizia akisema wa kana Allahu shakiran alima, ni mwingi wa kujua. Hautokuwa wewe kama yule mtoto babake akiwa around, akiwa yuaja karibu na nyumbani, ataiweka kando ile game, hatocheza. Babake akiwa yuko nyumbani ndo atakuwa yafanya yuwasoma, anacheza game na babake. Usiwe hivyo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni alima, ni mjuzi. Anakuona ukiwa mbele ya watu unakuwa vipi, na ukiwa kando peke yako unakuwa vipi. Anakuona ukiwa katika jamii unakuwa vipi, na ukiwa chumbani peke yako unakuwa vipi. Wa kana Allahu shakiran alima. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wachache. Katika Qur'ani kwa wingi waliosifiwa ni katika wale wachache, wa qalilum ma hum wa qalilum min ibadi ash-shakur. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wachache wenye kumshukuru katika kila neema zake za dhahir na za batin, zilodhihiri na zilokuwa zimefichika. Atuepushe na kila aina ya madhara, atuweke mbali na kila aina ya khusran, atupatie kila neema zake Subhanahu wa Ta'ala, atujalie wenye kuzitumia neema zake katika radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.